Wahenga wanasema mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kwa hiyo tunaona kwa tamthilia hii ya Anmol, binti Anmol amekuwa ni mtu ambaye anapigwa vita sana, anapitia changamoto nyingi sana ambazo kiuhalisia ni kubwa, hata yeye zinakuwa ni zimemzidi. Sasa tunaona tulipoishia katika tamthilia hii siku ya jana, ndio tunaendelea siku ya leo. Tunamuona Anmol anachomwa msumari baada ya anti yake Rishi pamoja na mama yake ambaye ni Tatawal walipoweka njama na kuhakikisha wanamchoma mguu ili asiweze kufanya chochote, halafu mwisho wa siku waje wahakikishe anatekwa. Sasa tunaona leo wanafanikisha jambo lao kwa kumchoma msumari. Tunaona Rishi aliamua atafute daktari na kuja kumtibia nyumbani, lakini baada ya kumuita daktari tunaona baba yake ambaye ni Prasad aliuliza ni kwa nini mnafanya hivi. Tunaona Rishi amekuwa sasa ni mtu ambaye anamtetea Anmol kwa kipindi hiki, kwa sababu kwanza ukizingatia alikuwa anafanya ibada kwa ajili ya ustawi, yani maendeleo ya watoto wa familia hiyo ya Prasad, lakini mama yake Rishi alikuwa yeye hataki kabisa kitu kile kifanyike. Kwa hiyo moja kwa moja aliweka njama kuhakikisha Anmol anaumia. Sasa wameamua afanye hivyo, na tunaona Anmol anapitia changamoto kubwa sana, lakini Rishi hakuwa upande mwingine, alikuwa upande wake, maana ilifikia hatua mpaka hata jeraha aliamua alifunge yeye baada ya daktari kufika na kusema kwamba anataka kumchoma sindano, lakini Anmol alikataa kwa kuwa aliambiwa akichoma sindano ile inamaanisha anakuwa amefungua, na yeye alikuwa hataki kufungua. Anmol aliadhimia moyoni na kusema kwamba hafungui hata iwe vipi, yani yuko tayari kupitia changamoto zote, pamoja na kwamba hawamtaki katika familia ile, lakini yeye yuko tayari kupitia changamoto zote ila ahakikishe jambo ambalo amelianzisha analitimiza. Sasa tunaona Rishi leo alikaa pamoja na wazazi wake ambaye ni Tatawal pamoja na Prasad, na alikuwa anawaambia kitu familia ile ya Prasad, akawaambia kwamba ni kwa nini wameamua kumfanyia vile, na tunaona aliwalaumu sana, lakini mama yake Prasad tunaona alimwambia Rishi anachokifanya anakosea, kwa sababu familia ile haiwezi ikafanya hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba vile alikuwa anawatetea, anamtetea mama mkwe, yani anamtetea Tatawal. Kwa hiyo moja kwa moja Rishi alijisikia vibaya na kusema kwamba yeye anaamini kwamba jambo hilo limefanywa na mama yake mzazi. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona baada ya hapo, kwa sababu alikuwa amepata taarifa kutoka kwa daktari kwamba jambo hilo limefanywa kwa makusudi, akamwambia bibi yake, na bibi yake tunaona akasema kama kuna yeyote ambaye amefanya hivyo basi ajue kabisa atakuja kwenda motoni moja kwa moja, kwa sababu alikuwa amefanya jambo baya sana. Na tunaona baada ya kuongea maneno yale, basi anti yake Rishi alikuwa anakunywa maji ikampelekea mpaka kupaliwa, kwa sababu aliogopa kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa. Sasa tunaona baada ya hapo Rishi aliingia ndani chumbani kwake na Pinky alimfuata, na baada ya kumfuata akamuuliza unajisikiaje? Alikuwa ni kama anamjali, lakini tunaona Rishi anamwambia Pinky kwamba mimi na wewe tulikuwa tunaigiza, sio kwamba ni wanandoa kweli, na tulikuwa tunafanya hivyo ili kumuumiza Anmol. Sasa Anmol hayupo, yuko katika chumba cha maombi. Unahisi ukifanya hivyo unakuwa unamkomesha nani? Sitaki kabisa kuona kitu kama hicho. Na tunaona Rishi anaamua kuondoka kabisa hata katika chumba kile, anaamua kulala leo sebleni. Lakini wakati yuko hapo tunaona anakuja anafuatwa na kuambiwa Anmol ana hali mbaya sana. Kwa hiyo moja kwa moja Rishi ilibidi aingie ndani na kwenda kumuona Anmol, lakini Anmol yeye alisema hawezi kukata tamaa, lazima alichokianzisha akitimize. Sasa tunaona anaambiwa utaweza kutembea hadi mtoni kwa ajili ya ibada, na tunaona Anmol kwa kuwa alikuwa haruhusiwi kuongea chochote, basi alitikisa kichwa, na baada ya kutikisa kichwa basi mama yake Prasad, kwa kuwa yeye ni mzoefu wa ibada ile, alikuwa anaelewa, akamwambia hataki kukata tamaa, kwa hiyo hawezi kufungua moja kwa moja, atapambana kuhakikisha anatimiza jambo lile. Lakini tunaona Anmol yeye alikuwa anamuomba Mungu na kusema kwamba anaomba Mungu jambo lake liende sawa, kisitokee chochote kibaya, yani maombi yake yajibiwe. Sasa tunaona jambo hilo ndo linatokea kama hivyo. Sasa tunaona baada ya hapo kweli Anmol alijitahidi akaenda mpaka mtoni na ibada ikaanza kama kawaida, lakini huyu Tatawal pamoja na anti yake Rishi walikuwa wao wakiwaza mbona kama vile Ganta na Salka hawafiki, ambao walikuwa wanataka kuja kumteka Anmol, lakini mwisho wa siku hawakuchukua muda na wao walikuja wakamteka Anmol. Lakini tunaona Prasad aliondoka na alipoingia ndani anamkuta Tatawal pamoja na anti yake Rishi walikuwa wanasherehekea wakiwa wanacheza mziki. Akazima mziki na kusema Jambo hilo wanahusika, na wao walikuwa wanaendelea kukataa, lakini mwisho wa siku wakasema ndio wao ndio wamehusika. Sasa kwa upande wa Kaptali ambaye ni baba yake mdogo Anmol, anakuja kwa hasira sana na aliita kwa hasira baada ya Prasad kuja alimnyoshea bunduki, lakini mama yake Prasad alisimama mbele kwa kweli ni mtu mzima, akasema hakuna chochote ambacho wao wanaweza kufanya kwa sababu hiyo ni familia moja na walikuwa wanafanya kwa ajili ya ustawi wa watoto wao, kwa hiyo hawawezi kufanya jambo hilo la kinyama. Lakini muda huo alikuwa hajui chochote kinachoendelea, lakini Prasad alikuwa anaelewa kila kitu kwamba waliofanya hivyo ni Tatawal pamoja na ndugu yake. Sasa tunaona hata wazazi wa Anmol walikuja na wenyewe waliomba sana warudishiwe hata mtoto wao kwa sababu ya kile ambacho kwa kimetokea. Waliomba msamaha kwa yote ambayo walikuwa wametokea, wakasema wao hawakufanya vile kwa makusudi, na wao wenyewe ni kwamba Kaptali ndo alishinikiza kila kitu kitokee, kwa hiyo wanaomba mtoto wao aachiwe ili waondoke naye. Sasa tunaona wakati wako kwenye mazungumzo yale, basi Rishi anakuja na kusema amewafahamu waliomteka Anmol na alikuwa amekuja na picha kabisa. Sasa tunaona baada ya hapo Tatawal aliposikia aliondoka kwa hasira, akakimbia akaenda kumpigia Ganta na Salka, akaongea naye akamwambia jifiche, uhakikishe haukamatwi, maana Kaptali amekwisha kujua kwamba wewe ndio umemteka binti wake. Na tunaona hata Prasad naye alienda, ikabidi uongezee hapo, akamwambia ukikamatwa usiseme chochote kuhusu familia hii, maana huyu mtu ninavyomjua anaweza akatuua kabisa. Rishi baada ya tukio hilo inaonekana kabisa Rishi alikuwa anampenda sana Anmol kwa sababu alizungumza maneno akasema hakuna mtu ambaye atakuja kumzuru Anmol kama yeye yuko hai, kwa hiyo atahakikisha kila kitu kinaenda sawa, kwa hiyo hata ikimgharimu maisha yake basi yuko tayari kujitoa. Na tunaona kweli baada ya hapo Ganta na Sarkar walikamatwa na Kaptali, walipigwa sana na Rishi. Tunaona alimpiga sana Ganta na Sarkar na akauliza Anmol yuko wapi? Mwisho wa siku wakaelekezwa kwamba yuko kwenye godown liko kilomita 1 kutoka hapo, lakini kuna watu wa sarakasi watakuwa wameshamchukua na kwenda naye mbali. Tamthilia yetu ilishia hapa kwa siku ya leo.